Mama, majina yako na pole kwa adha hii ambayo imewapata.
Kwanza niseme asante, naitwa Mwana Hamisi Ahmadi Mfulo.
Naam.
Nipo hapa ni muda mrefu tangia 2017 nimeanza kazi hapa. Kwa hiyo nimeumia vibaya au tumeumia kwa sababu hapa ndo maisha yetu. Ukitoa Mwenyezi Mungu kwa uhai, lakini kwa maisha duniani hapa ndo tunategemea. Hapo unavyoona ndo nimejiandaa asubuhi nije Naona ndo nipo na nguo ya kazi.
Kuja kazini.
Nasikia habari hiyo ni pressure. Yaani tumelia kama tumefiwa, hatujui hatima yetu hapa. Yani itakuwaje? Tumeambiwa nendeni nyumbani lakini hatuwezi. Tupo hatuna chochote tunachofanya, lakini tunazunguka zunguka tu, hatujui hatima yetu tufanyaje, nyumbani hatutamani kwenda, tupo tu. Basi lakini tumeathirika.
Maisha yenu sasa baada ya moto huu kutokea, unadhani yaenda kuwa maisha aina gani?
Yaani tunaweza tukawa na maisha magumu. Sababu si unajua hapa tunahesabia kwamba mwisho wa mwezi unachukua hela. Haya, watu wamepanga majumba, wana familia, wana watoto wanasomesha, wana wazee wanahudumia, wengine wapo vijijini. Sasa mambo ndo hayo, hatutegemee hapa itakuwa lini tutaanza tena kazi, hatujui. Tushazoea asubuhi unatoka unaenda kazini, ukirudi jioni mama karudi, bibi karudi, ndio hivyo.
Kwa taarifa ulizozipata wewe, kuna madhara yoyote maana ya kifo kimetokea humu ndani?
Kwa kifo hatujasikia, ili mali ndo zimeteketea. Kwa kifo bado hatujasikia.
Wito wako sasa ni upi kwa serikali lakini mamlaka husika?
Mamlaka husika najua atashughulikia kwa sababu hili jambo limeshakuwa ni kubwa. Tuseme dunia nzima tayari wanaona. Sio Tanzania, dunia nzima, kwa sababu tangia hiyo usiku mpaka mida hii. Serikali watajua fanyaje.
Zungumza sana kina mama wenzako, unawaambiaje kuhusu changamoto hii ambayo imewapata?
Tuwe na moyo wa uvumilivu, tumeumia kiasi kikubwa lakini hatuna jinsi. Tuvumilie tu, tuangalie kwamba itakuwaje hatima yetu.
Poleni sana.
Asante sana.